Tumemoa Sowah. Si umeelewa? Sowah yuko wapi mpaka sasa hivi?
Hayupo.
Lakini hakuna neno lolote lililotoka kwa kiongozi. Yaani mwenyekiti wetu wa bodi akatuambia Sowah ana shida 1 2 3 au tatizo la Sowah limeenda 1 2 3. Unafanya kusikia leo kwa mfano kaposti Miki Jeyala. Ndio anaposti kwamba ndoa ya Simba na Sowah inafanya nini? Inaelekea kuvunjika. Na yule bwana huwa akiposti kitu akiendaji wapi? Akidondokaji chini. Si umeelewa?
Kwa hiyo hii inathibitisha Simba hakuna viongozi smart.
Yaani hujanielewa? Sawa eh? Unaposajili mchezaji, tafsiri yake lazima ujue jinsi gani ya kufanya nini ya kumtunza. Sawa, kwa sababu wachezaji, kila mchezaji ana akili yake. Si umeelewa? Na hawa watu wenye talent huwa mara nyingi wanakuwa ni watu wa matatizo matatizo. Simba iliishi na Bernard Morrison, uongozi ule wa Simba uliotulia, tuliweza kuishi na Bernard Morrison mpaka akamaliza mkataba miaka 2. Unashindwaje sasa kuishi na Sowah? Bernard Morrison si mjana. Sowah leo ina maana pale kama Sowah angekuwa kwenye benchi, mwalimu mechi imemshinda, unamuingiza Sowah. Lakini leo namba 9 ni huyu.
Mmoja.
Ndio tunaokwenda naye. Si umeelewa? Lakini tuna mchezaji ambaye ameshamaliza mamilioni ya pesa, anakula mshahara wa Simba bure. Haeleweki yuko wapi mpaka sasa hivi. Lakini uongozi unakuja kuzungumzia vitu vingine ambavyo havina manufaa yoyote katika kusababisha timu ipate matokeo. Si umeelewa? Vitu ambavyo yani, ina maana kwa kifupi uongozi wetu uko kwa ajili ya kuangalia nini? Maslahi ya Simba, sio kuangalia furaha za nini? Za mashabiki wa Simba.
JB, rudia.